Kawangware, Kawangware kwa Yesu. Nataka kuwakaribisha nyote watu wa Kawangware, wakazi wa Kawangware, Kangemi na maeneo yote yanayohusiana na Kawangware. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu yenu, tunawabariki sana na tunawapenda. Tunataka kuwaletea tangazo hili ambalo ni la pekee sana la baraka. Tuna mkesha wa kuvuka mwaka ambao ni tarehe 31 ambao ni Jumapili ijayo. Tunataka kuwashika ugeni kwenye mkesha huu kwa njia ya pekee sana. Tunayo mtumishi wa Mungu Dr. Apostle Peter Nyaga kutoka Tanzania ambaye Bwana amempatia nafasi ya kuja kuwa baraka kwenye maisha ya mtu mmoja kwenye mji huu wa Kawangware. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana watu wote wa maeneo haya Kawangware, Kangemi, Odheru, huku kote mnakaribishwa sana. Ukiabiri gari toka pale mjini, utabiri gari nambari 46. Na sana sana tunasisitiza tumia gari la City Shuttle, maana hilo litakufikisha pale Maya Stage. Kuna pango kubwa sana kama hili unaloliona pale CDF, uwanja wa CDF ama Maya Stage ama BP Petrol Station. Tunawakaribisha pale sana. Tuna mkesha mkubwa sana ambao unajumuisha Afrika Mashariki nzima na mnakaribishwa sana. Ombi letu ni kwamba usipitwe na usiku huu wa muujiza ama usiku wa maajabu chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Nyaga. Tunakuomba sana na tunakuombea Mungu akuwezeshe kuwa pale ili uweze kupokea baraka hii na maisha yako yabadilike. Barabara zote za mji wa Nairobi tunaelekea Kawangware. Ukifika 46 au utapanda tu juu, hata ukiulizia pale pikipiki ama wapita njia watakuelekeza, lakini ukishukishiwa kwa Maya Stage ama BP Petrol Station ama pale CDF, kwa uwanja wa CDF, kuna pango kubwa sana mkono wa kushoto ambalo limewekwa pale kwenye lango na litakuwa linakuelekeza mahali pale. Kwa hivyo tuna ukumbi mkubwa ambao Mungu ameuandaa uwe wa baraka kwako. Chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Nyaga, tunawaalika sana, tunawakaribisha sana. Utawaona kule njiani wakifanya road shows ama wakikuelezea, wakikuletea matangazo haya. Naomba uwapokee na ujiandae, uanze kujitayarisha kuanzia leo. Baada ya Krismasi ni Jumapili inayofuata ambayo tutakuwa na mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana. Mungu anawapenda sana. East Africa tuna TV kama 7 ambazo ni Urejesho TV ambao watakuwa baraka sana kwenye ukumbi huu ama kwenye mkutano huu. Mimi mwenyewe ni mchungaji Apostle Edu na ni mwimbaji na ninaamini hii inaenda kukuleta tofauti sana. Tuna waimbaji wengi sana kama vile Upendo Nkone kutoka Tanzania. Tunao waimbaji wengi ambao watakuwa pale ili kuwa baraka kwako. Tafadhali ukikosa utachekwa. Fanya nafasi, jipe muda kuja kutana na Mungu wako, maisha yabadilike. Bwana akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Shalom wapendwa, majina yangu ni Evangelist Alex Favor na niko hapa kufanya mwaliko nikwambia ya kwamba siku ya tarehe 31st kuna kuwa na mkesha mkubwa, yani mkesha ndovu. Tutakuwa na mchungaji Apostle Dr. Peter Nyaga, na nikueleza itakuwa mahali gani? Itakuwa Kawangware 46. Wale watakuwa wanaabiri kutoka town, ukipanda gari za 46 utashuka mahali kunaitwa BP. Pale kuna petrol station, either Lukman ama Shell, iko kando ya kiwanja cha serikali ambacho kitakuwa kinafanyika huo mkutano. Tunakualika yoyote unaniangalia katika TV, unanitazama, wewe uliye na shida, wenye shida tofauti, waliokumbwa, wenye vifungo tofauti, karibuni nyote na mtakombolewa. Tunataka tuvuke in style, tuvuke wasio na mizigo, tuache mizigo katika 2023, wakati tunaingia 2024 tuingie na baraka. Karibuni sana, karibuni sana na mtabarikiwa. Shalom.
Na mtazamaji wa TV mahali popote ulipo, ninaamini ya ujambo unapoendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka Kawangware BP. Kwa majina yangu naitwa Elia Kioga kutoka hapa hapa katika TV hii. Kwa habari njema ni kwamba Jumapili ya tarehe 31 tunaye mtume na nabii Dr. Peter Nyaga katika ziara ya siku moja ya usiku wa maajabu, The Night of Wonder. Ninapenda kukaribisha mpendwa mtazamaji mahali popote ulipo. Kumbuka ni siku ya Jumapili ya tarehe 31 katika majira ya saa 1 kamili ya usiku hadi majogoo. Wote kwa pamoja tunaelekea katika viwanja vya Empowerment Center vilivyopo Kawangware BP. Kwa Kawangware BP katika viwanja vya Empowerment Center. Mpendwa mtazamaji, karibia sana katika Jumapili ya tarehe 31. Lakini vile vile mtume na nabii Dr. Peter Nyaga atagawa misaada mbalimbali kwa watu wote, ikiwemo unga wa ngano, ikiwemo mchele, ikiwemo zawadi ya pesa kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya. Mpendwa mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Hii ni kwa ajili yako, hii ni kwa ajili yako unapoendelea kutufuatilia. Karibu Kawangware BP katika viwanja vya Empowerment Center. Hapo ndipo usiku wa maajabu, The Night of Wonder, tutakuwa na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani duniani kote. Unaona mazingira haya, watu mbalimbali wanaendelea kuhabarika, kupata habari mbalimbali kwa habari ya mkutano huu. Usipange kukosa kabisa, ni mkesha wa maajabu. Alika ndugu, jamaa na marafiki wote kwa pamoja, wakazi wa Nairobi, wakazi wa kaunti mbalimbali Kenya, tunaelekea Kawangware BP katika viwanja vya Empowerment Center. Hapo ndipo tutakuwa na mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, Ambassador of Peace, balozi wa amani duniani kote. Tutakuwa naye hapo na mambo yatakuwa ni mubashara kabisa. Lakini pia unaweza kufuatilia mkesha huu live kabisa kupitia television yako hapa hapa ulipo. Kumbuka ni Jumapili ya tarehe 31 katika usiku wa maajabu kuanzia saa 1 kamili ya usiku hadi majogoo. Welcome, welcome, welcome. Usikose kabisa katika mkesha wa maajabu. Kutana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga. Watu wote mnakaribishwa. Asante.
Oh, shalom shalom mtazamaji wetu wa Urejesho ama mtazamaji wetu wa TV yetu. Mungu akubariki sana. Leo tuko Kawangware tena ili tuweze kukaribisha katika mkesha ambao ni wa 31st kuvuka mwaka hapa Kawangware. Watazamaji wetu, Mungu awabariki sana. Naamini ya kwamba hiyo siku itakuwa moto moto sana, kwa maana watu wote watakuwa katika kiwanja ya Empowerment Center ama kiwanja ya CDF pale BP Kawangware. Nyote tunawakaribisha. Hapa upande wetu tuna mtu mmoja hapa anauza mitura. Anatuambia kwamba hata yeye mwenyewe atakuwepo. Nataka atuambie jina lake na atuambie hapa tuko wapi, na aweze kutukaribisha ama aweze kuwakaribisha nyote ambao tunatazama siku ya leo. God bless you my brother. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Wellington Wandera.
Aha. Hapa tuko wapi hapa?
Hapa tuko Gatina Primary School.
Okay, ungetaka kuambiaje mtazamaji wetu wa TV, ungetaka kumwambia namna gani kuhusu huu mkesha ambayo tuko nao wa 31st?
Ninawakaribisha tu wote Wakenya wote wenye wanatuangalia kwa TV, kwa television yetu, wakaribie sana pale kwa Mkesha, pale kiwanja ya CDF BP Kawangware 46. Sisi tutakuwa hapo na tukivuka mwaka pamoja, pia tutakuwa na biashara zetu hapo tukifanya
Haleluya. Waambie kwamba utakuwa na mitura hapo unawauzia.
Mimi nitakuwa hapo I personally tukiwa kwa hiyo mkesha. Nawakaribisha nyinyi wote Wakenya wote wenye wako tayari watukuja tushirikiane pamoja.
Umesema pale tuko saizi ni wapi hapa?
Hapa tuko Gatina Primary School.
Gatina Primary School. Mtazamaji wetu, kumbuke ya kwamba tuko katika Gatina Primary School na mkesha ni wa 31st mwaka huu wa 2023 kuvuka mwaka wa 2024. Kwa hivyo make sure ya kwamba 2023 kuvuka 2024 katika mkesha wa 31st umefika pale Kawangware ili tuweze kuvuka pamoja. Mkesha wenyewe utakuwa katika kiwanja ya CDF ama pale BP. BP yenyewe ni stage, lakini pale naamini ya kwamba watu wengi watakuja mahali pale na watafunguliwa. Ule ambaye anajua kwamba maybe hauna sikukuu ya tarehe 1, kuja mahali pale pia utapata unga yako. Baada ya kukula neno la Mungu utatoka hapo na unga moja, yani unga ya chapo uende ukakule kwako, kwa maana ni unga ambayo itakuwa imebarikiwa. Na naamini ya kwamba mwaka wa 2024 utakuwa wako wa baraka, utakuwa kwa ushindi na utawahi kosa chakula. Leo tumeamua kusupport ndugu yetu hapa katika metro yake ili at least aweze kupata ile nguvu ya kuweza kuendelea na kazi yake. So mtazamaji wetu, kumbuka tumekuambia kwamba mkesha utakuwa 31st Pale kiwanja ya BP ama kiwanja ya CDF. Watu wote watakaokuja mahali pale, naamini kwamba mtabarikiwa. Kumbuka ni tarehe 31 mwaka wa 2023 kuvuka mwaka wa 2024. Kanisa letu liko Tanzania, lakini tutakuwa na mkesha kwa ajili ya TV ya Urejesho. God bless you. God bless Kenyan. Thank you. My brother, unasikiaje wakati tunaponunua mtura yote ili kusupport wewe?
Mimi nasikia furaha kabisa juu inafaa tushirikiane, tusaidiane kwa hii hali ya maisha ya saa hii. Ninasema asanteni sana.
Amen. Kwa wale ambao, waambie wale ambao wale wataweza kufika mahali pale, kama una sikukuu ya tarehe 1 atapata unga moja.
Wewe hiyo itakuwa tafadhali, nawaambia watazamaji, yule mtu mwenye atafika pale kuchukua unga na uende ukule kwa nyumba. Amina.
Asante sana. Thank you.
Na mpendwa mtazamaji wa Rigani mahali popote ulipo, kwa majina yangu naitwa Elia Kioga, niko hapa katika mitaa ya Kawangware. Kumbuka kichwa cha habari tunaelezea kwa habari ya mkesha wa Jumapili ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mwaka mpya. Leo niko katika mtaa nikioji watu mbalimbali ili tujue ni wangapi wamesikia habari ya mkesha huu, lakini pia tuweze kujua mambo mbalimbali ambayo yatahusika zaidi katika mkesha huu ambao umeandaliwa na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa hapa hapa katika TV. Naam. Basi siku ya leo siko peke yangu, nitahojiana na mpendwa hapa ili aweze kukupatia mambo mbalimbali yanayohusu mkesha huu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Paris.
Unaitwa Paris. Paris, wewe ni mkazi wa Kawangware?
Yeah.
Ni mkazi wa Kawangware. Je, katika pitapita yako mitaani huku umesikia kwa habari yoyote ya tukio la mkesha wa usiku wa maajabu?
Naam.
Umesikia kabisa kwa masikio yako kabisa?
Naam.
Na je, umeweza kupata posti ya kukuelekeza kwa habari ya mkutano?
Kabisa. Naam.
Na kama kweli umepata posti, mkutano huu utafanyikia wapi?
Utafanyika Kawangware.
Kawangware. Kawangware, mkesha huu utafanyika Kawangware. Watu wanataka kujua, kuna watu wapo kaunti mbalimbali, wapo Kenya, Kisii, Nairobi, Mombasa, Embu, Meru, kaunti mbalimbali, wanataka kujua wanapofika Kawangware, je, wakifika tu Kawangware waweze kuingia katika viwanja gani ili waweze kupata maelekezo ili wasipotee?
Karibu hapo BP.
Ehe.
Ground ni hapo kwa chief hapo CDF.
Hapo karibu na Chifu CDF. Okay, na mpendwa mtazamaji, pia na tunataka kujua wewe ni mwanafunzi ama ni umbile lako tu ni mdogo mdogo?
Mimi ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi, upo level gani?
Naenda kidato cha 3.
Unaenda kidato cha tatu. Je, unawaambiaje wanafunzi ambao wanatazama kipindi hichi, wako nyumbani, wengine wameferi masomo, wengine wakati wa mtihani wanaona giza ubaoni, wengine wakati wa mtihani wanasinzia, hawaelewi chochote, mwalimu akimuona wanaona mwalimu ana vichwa vitatu. Unawaambiaje wanafunzi kama hao wanapokuja katika mkesha huu watarajie nini?
Wamekaribishwa yote katika huo mkesha, maana hiyo siku atapata kubadilishiwa.
Watapata kubadilishiwa, unawahakikishia kabisa.
Naam.
Na je, unaweza kuwakumbusha watazamaji kwamba mkesha huu utafanyika sehemu gani?
Kabisa. Utafanyika Kawangware ya BP karibu na kwa chief.
Utafanyika Kawangware. BP, karibu na kwa chifu katika viwanja vya Empowerment. Na mpendwa mtazamaji, basi endelea kubaki hapo hapo katika vipindi vijavyo vya kukuhabarisha na kukuelimisha. Kwa majina yangu naitwa Elia Kioga. Niko hapa kwa habari ya kukuhabarisha kwa habari ya mkutano wa mkesha wa usiku wa maajabu Jumapili ya tarehe 31 katika viwanja vya Empowerment Center, Kawangware BP. Na mpendwa mtazamaji, God bless you, welcome katika usiku wa maajabu, the night of wonder. Naam, uhali gani mpendwa mtazamaji wa TV mahali popote ulipo, kwa majina yangu naitwa Elia Kioga, niko hapa kuendelea kukuhabarisha habari njema kabisa ya habari ya usiku wa maajabu, the night of wonder, na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa moja kwa moja katika TV. Naam, leo niko Kawangware nikiendelea kuhoji watu mbalimbali kwa habari ya mkesha huu wa usiku wa maajabu. Siko peke yangu, niko na majina yako, naitwa nani tafadhali?
Naam, najulikana kama Franklin Konzolo.
Franklin, umesikia habari zozote humu mtaani kwa habari ya mkesha wa usiku wa maajabu?
Ya, habari ninayo, nimezipokea.
Umezipokea kabisa?
Naam, naam.
Na mkesha huu utafanyika sehemu gani? Huku ni wapi? Huku ni wapi? Watu wataka kujua huku ni wapi.
Huku ni Kawangware 56.
Kawangware 56.
Ya.
Watu watarajie nini wanapokuja katika mkesha wa usiku? Kwanza mkesha ni lini?
Mkesha utafanyika mnamo tarehe 31.
Tarehe 31, usiku wa tarehe 31.
Naam. Naam, naam.
Sasa wewe unafanyaga kazi gani?
Mimi ni Muuzaji wa maziwa hapa.
Ni muuzaji wa maziwa. Unawaambiaje wafanyabiashara wote ambao wengine wana mikosi katika biashara, wanafanya biashara ziendelei, mitaji inakufa, wengine wakipata tu pesa katika biashara pesa zinapotea. Unawaambiaje hao, watarajie nini wafanyabiashara wanapokuja katika mkesha wa usiku wa maajabu?
Wanapokuja katika huyo mkesha, wajitarajie kutoka kule na baraka na biashara yao na mafanikio, biashara yao itapanuka.
Watarajie kutoka na baraka na mafanikio na biashara kuendelea. Na wewe pia utakuwepo kabisa, lazima utawakilisha.
Lazima nitawakilisha.
Na mpendo mtazamaji, basi endelea kukaa hapo hapo on air kufuatilia vipindi mbalimbali mubashara kabisa kutokea moja kwa moja katika TV yako. Kumbuka mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani duniani kote, atakuwepo Kawangware katika viwanja vya Empowerment Center, jirani kabisa na kwa chifu, karibu kabisa na kwa chifu. Kumbuka ni Jumapili ya tarehe 31, usiku wa maajabu kuanzia saa 1 kamili ya usiku. Lakini vile vile mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani, kwa kuwa ni balozi wa amani, atagawa misaada kwa watu mbalimbali, atagawa unga wa ngano, atagawa mchere, atagawa zawadi ya pesa kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya. Karibu sana Jumapili ya tarehe 31. Welcome.
Asante sana, asante sana mtazamaji wetu wa TV. Mungu awabariki zaidi. Ya bado tuko Kawangware tu. Naona ya kwamba tuna mtu ama tuna dada yetu hapa, mama yetu ambaye anauza nguo hapa. Yaani ako tayari kukaribisha katika mkesha ambayo ni wa 31st tarehe 1 pale Empowerment Kawangware. So anataka tu aukaribishe na atake kujua kwamba yeye mwenyewe kama anajua mkesha uko wapi. Mama yetu, habari yako?
Mzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Shiro.
Nani?
Shiro.
Oh, anaitwa Shiro. Mungu ama mama nani?
Mama Nyaga.
Mama Nyaga.
Eh,
Aya, ungetaka kukaribisha watu katika mkesha?
ndio.
Wewe mwenyewe utakuja?
Nitakuja pale BP kwa kiwanja,
Mkesha wenyewe utakuwa wapi? BP wapi? Kwa kiwanja ya CDF pale Kawangware. So mtazamaji wetu, kumbuka mama yetu amesema ya kwamba hata yeye mwenyewe anakuja katika mkesha. Anakukaribisha katika mkesha ambao ni mkubwa zaidi. Ungetaka kuambia Wakenya namna gani?
wakuje wasikae kwa nyumba. Wakuje kesha washukuru Mungu.
Washukuru Mungu eh? Wakuje wafanye nini?
Wakeshe moke makese.
Mere na Gikuyu. Makeshe meke. Amen. Mungu awabariki sana. Mama Shiro amewakaribisha katika mkesha wa 31st ambao utakaokuwa pale MVP 31st kuvuka mwaka wa 2024. My brother, uko tayari kukaribisha watu? Kuja ukaribisha mtu. Kuja ukaribisha watazamaji wetu. Hapa pia tuna brother mwingine wetu hapa anataka kukaribisha watu katika mkesha. Karibu sana. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Ndukule Kanyonji.
Anaitwa Danieli.
Yeah.
Unataka kutuambia kwamba mkesha unajua utakuwa wapi?
Nitakuwa Kawangware karibu na soko ya Kawangware huko juu karibu na Naivasha Road.
Naivasha Road. Kwa kiwanja gani?
Kwa kiwanja nimesahau kidogo, lakini najua pale yenyewe.
Kwa kiwanja ya BP ama Empowerment.
BP yake. Basi hapo nimeelewa vizuri.
Wewe utakuja?
Nitakuja leo bila kuchelewa ya.
Utakuja.
Ya, nitakuja na
Ungetaka kuambia Wakenya namna gani?
nawaambia wa karibu kwa hiyo mkutano wa kesho utakuwa mzuri sana.
My brother hapa amesema ya kwamba pia mwenyewe atakuwa katika mkutano. Kwa hivyo make sure kwamba hata wewe utavuka mwaka ukiwa ndani ya madhabahu ama ndani ya kanisa. Kwa hivyo make sure kwamba umeweza kufika katika mkesha ule, na mkesha ule utakuwa baraka zaidi kwa ajili ya maisha yako. Usikubali kuvuka ukiwa kwa nyumba, usikubali kulala, usikubali kwenda kwa club, usikubali kwenda kwa nasa. Kunja katika mkesha ili muweze kuvuka pamoja na wale wengine ambao watakuwa katika mkesha. Kumbuka mkesha umeandaliwa na Apostle Dr. Peter Nyaga ama Urejesho TV. Ukifika mahali pale, ule mkesha una baraka kwa kila Mkenya wetu. Kwa hivyo make sure umeweza kufika mahali pale na ufike mapema. Mkesha ni kuanzia saa 1 jioni mpaka asubuhi 6 am. So God bless you Kawangware, God bless Kenyan, na Mungu aonekanie kwa kila kitu. Asanteni. Thank you.
Habari gani mpendwa mtazamaji wa TV mahali popote ulipo, kwa majina yangu naitwa Elia Kioga. Bado tunaendelea katika harakati za kukaribisha watu mbalimbali katika mkesha wa usiku wa maajabu Jumapili ya tarehe 31 kuamkia mwaka mpya. Mpendwa mtazamaji, leo niko katika kituo cha watu wa bodaboda ili niweze kuongea nao na waweze kukuelezea kwa habari ya uzuri wa mkesha huu wa usiku wa maajabu na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga. Ndugu, habari ya leo?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Pravin Musiomi.
Oh, umesikia habari yoyote kwa habari ya hii mkutano?
Ya, nimesikia.
Umesikia kwa habari ya mkesha?
Ya, tuko Kawangware Kongo.
Hapa tuko wapi? Tuko Kawangware Kongo. Je, mkesha huu unafanyikia wapi kwa venye umesikia?
Unafanyikia Kawangware upande wa PP.
Upande wa BP kwa viwanja gani?
Kiwanja ya ukiwa 46 PP Empowerment Center.
Empowerment Center. Okay, sawa. Na wewe ni bodaboda, unafanya kazi ya kuendesha bodaboda.
Ya. Ya.
Je, kuna bodaboda wengi mbalimbali ambao wamekuwa haiwezi isha wiki wanapata ajali kila wiki, yeye ni ajali, ni kupata mikosi, mara chombo inaharibika. Au bodaboda wa mji huu kwa Kawangware, unawaambiaje kwa habari ya mkesha huo usiku wa maajabu? Watarajie nini bodaboda?
Na naambia potapota wote ambao mwaka yao inaenda vibaya hapo Empowerment PP kuna mkutano mkubwa sana hapo. Wakuje, maybe wanaweza fungulia hapo, siku yao inaweza enda vizuri, mwaka ikianza iende vizuri.
Ndio. Kwa hivyo unawakaribisha bodaboda wote wa Nairobi.
Ya, nawakaribisha potapota wote wakuje PP Empowerment Center Kawangware.
Wakuje wapi sasa bodaboda wanaokutazama? Kawangware. Basi mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, tunaendelea kuwakaribisha katika mkesha usiku wa maajabu Jumapili ya tarehe 31 katika viwanja vya Empowerment Center Kawangware BP. Karibu sana. Unaona tupo mtaa wa Kongo, tunaendelea kukaribisha watu, watu ndio hao, tunaendelea kuwakaribisha. Usipange kukosa kabisa. Hivi nimesahau, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluya.
Unaweza kuwakaribisha watu Kiruya katika mkesha usiku wa maajabu? Hebu wakaribishe.
Mubolera mwize mumukutano mulole miujiza ja Nyasaye khole bandu batsa khuona.
Huyu ni Mluya amewakaribisha watu Kiruya. Karibu sana katika usiku wa maajabu. Kumbuka mkesha huu umeandaliwa na Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga wa hii TV. Lakini pia Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani duniani kote, atagawa misaada kwa watu mbalimbali ikiwemo mchele, unga wa ngano, zawadi ya pesa kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya. Karibu sana Jumapili ya tarehe 31. God bless you, welcome, asante.
Shalom, shalom mtazamaji wetu wa TV, Mungu awabariki sana. Tena bado tuko Kawangware. Hapa tuko katika boutique inaitwa Icon Boutique. Hapa ndio tuko na nguo maridadi kabisa. Yaani ukifika mahali hapa kumbuka ya kwamba wewe ambao unajua wakati tulikuwanga ushago lazima tungenunua nguo ya Christmas. Hata saa hizi tuko Nairobi lazima tununue nguo ya Christmas. Hapa kuna nguo zinauzwa bei cheap kabisa. Ukiwa na 1000 peke yake uko na jeans kali kabisa, ukiwa na kaki kali kabisa. Kwa hivyo make sure kwamba umefika mahali hapa, mahali kuna boutique ambayo inaitwa Icon, iko Kongo. Kongo yenyewe hapa wako na nguo nzuri ambazo kila Mkenya inamfaa. Kwa hivyo make sure kwamba umefika hapa Icons. Na kumbuka ya kwamba pia hizi nguo zote ziko bei nafuu kabisa. Ufika mahali hapa, kumbuka ya kwamba yani hizi nguo zote ziko na kuanzia shilingi 1000 peke yake, na ni nguo mpya, nguo kali, nguo ambayo hizi jeans wameniambia kwamba haitoi rangi, na ni kweli kabisa, nimeona ni ile ya Turkey. Yani hii haitoi rangi hata kidogo. Hata ukivalia hii miaka ngapi haitoi rangi. Kumbuka ya kwamba utavaa mwaka mzima wa 2024 na haitatoa rangi. Hapa kuna kaki bado iko sawa kabisa, yani siko nzuri kabisa. Warembo mko wapi? Kuna ingine naona hapa, hii ni ya leather. Leather yenyewe hii. Hii ukivaa hii unatokelezea vizuri kabisa. Warembo mko wapi? Warembo, warembo. Hapa kuna nguo kali kabisa. Kwa hivyo make sure kwamba umeweza kufika mahali hapa Icon Boutique. Tuko Kongo. Na pia tuna warembo hapa. Pia anataka kuwakaribisha katika mkutano ambao utakaokuwa pale Kawangware, pale BP, pale kiwanja ambayo ni ya CDF ambao utakuwa tarehe 31. Kwa hivyo tunataka kuwakaribisha wote tukiwa katika boutique hii, kwa maana wamesema warembo wote wanaouza hapa watafika katika ule mkesha. My sister, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Joan.
Sister anaitwa Joan. Ningetaka uniambia kwamba unajua pale mkesha ama umesikia habari za huu mkesha ambao utakaokuwa 31?
Najua itakuwa pale BP hapo Mayas kwa kianja inaitwa Empowerment.
Umejua utakuwa wapi? Wow, amesema mkutano utakuwa pale kwa kiwanja ambayo inaitwa Empowerment. Watu wote wa Nairobi, watu wote wa Kenya, make sure kwamba unaweza kufika katika ule mkutano. Ungetaka kuambia Wakenya namna gani?
Naweza waambia wakuje turukishe mwaka pamoja, wasikae kwa nyumba, ndo tushukuru Mungu kwa hii mwaka venye ametushikilia na tumuworship pamoja.
Haleluya. Ungetaka kuambia kuhusu hizi nguo zako ambazo unauza?
Naweza waambia hizi nguo zetu ni designed, ziko sawa, Na tunauza kwa bei nafuu.
Bei nafuu. Wow.
Tunaziuza cheap.
Aha. Yes, mtazamaji wetu, pia tuko na ndugu yetu yako hapa pia. Pia yeye amesema ya kwamba pia atakuwa, atuambie ni kweli kama atakuwa ama atakuwa ama ajui mkutano kwenye huko ama anajua. My brother, unaitwa nani?
Naitwa Towet Elfas.
Toret Alvas.
Yeah,
Yes, unajua pale mkesha utakaokuwa?
najua kabisa.
Utakuwa wapi?
Pale huko juu PPS Myers.
Myers. Yes, mkutano utakuwa pale BP Myers. Unajua itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe ya kuvuka mwaka 31st.
Wow, tarehe ngapi? 31st. Yeah, wewe unakuwa kwa hii boutique.
Yeah, nakuanga hapa hivi mimi ni manager.
Wow, wewe ni?
Manager.
Amesema yeye ndiye manager hapa kwa hii boutique. Boutique inaitwaje?
Yeah. Inaitwa Icon Fashion Boutique.
Ungetaka kuambia watu namna gani kuhusu hii boutique yako?
Nawakaribisha nyinyi nyote hapa kwa sababu tunauza nguo kwa bei nafuu na pia tunawapenda wale wateja wote wanakuja kutoka maeneo mbalimbali. Hatuna ukabila. Wafanyikazi wetu wanafanya kazi vizuri, wanakaribisha wageni wote, wadogo kwa wakubwa.
Una nguo gani na gani katika hii boutique yako?
Hapa hivi tuna nguo za wanaume kama khaki jeans, ni bei nafuu 1000 tu.
Unauza pesa ngapi? Wow, 1000 tu mwanaume, usikubali kuvuka mwaka na nguo mzee. Kuvuka mwaka na nguo mpya, bei nafuu kabisa. Yaani amesema khaki jeans shilingi 1000 peke yake. Jeans nazo uko nazo?
Jeans bado niko nazo, kila nguo ya kila aina ya nguo iko.
Jeans ni za wapi?
Jeans. Jeans bado kuna ya wanawake, kuna ya wanaume, pia wadogo, siko pale hadi huko ndani.
Baka huko ndani.
Yeah.
Ungetaka kuambiaje watu wakuje katika mkesha? Ungetaka kuambia namna gani?
Kwa kesha ni kitu ya maana sana sababu ni Mungu ndio anatusaidia kila wakati wowote, hata tukiwa biashara ama kila kitu ambacho tunaifanya ni Mungu Mwenyezi anatusaidia. Kwa hivyo maana ni vizuri tuelekee huko wote tarehe 31 ili tusherehekee hiyo ibada.
Ungetaka kuambia wanabiashara namna gani? Wale ambao wanafanya biashara, biashara siendelei, wanauza pesa hawajui kwenye zinaenda, ungetaka kuambia namna gani? Hiyo siku waende wapi?
Hiyo siku kila mtu aelekee huko kwa Mayas PPS ili tuombewe na tushukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametusaidia, na kwa mabiashara yetu yote Mungu atatusaidia. Hakuna mtu atakuwa na shida lolote kwa biashara yake akienda kwa huo mkutano.
Asante sana mtazamaji wetu ndani ya boutique ya Icon Boutique. Hapa ndani kuna nguo maridadi kabisa. Sasa tuko mahali hapa pia tuna jamaa ambaye pia anauza, anasema ya kwamba yeye amewekwa kitengo cha nguo za watoto. Anasema ya kwamba pia nguo za watoto, usikubali mtoto wako avuke mwaka na nguo mzee. Usikubali mtoto wako avuke mwaka na nguo ambayo ilikuwa ya last year but one. Kwa hivyo hapo ukiangalia kuna nguo maridadi kabisa, nguo ambayo ni mpya, nguo ambayo itakaa mwaka wa 2024 wote na 2025 wote. Kwa hivyo make sure kwamba umekuja katika Icon ili tuweze kununua nguo mahali pale. My brother, kwa jina unaitwa nani?
Brian Mdegu.
Brian Mdegu.
Mdegu.
Haya, umesikia kuhusu mkesha ambao utakaokuwa tarehe 31?
Ya, nimesikia.
Utakuwa wapi?
Naivasha.
Naivasha. Kiwanja gani?
Empowerment.
God bless you. Asante sana mtazamaji wetu, kumbuka kwamba hapa ndio kuna bei nafuu kabisa, yaani bei ambayo si ya kawaida. Wale ambao wanakula Christmas na nguo mzee, tafadhali kuja hapa boutique ambayo inaitwa boutique inaitwa namna gani? Icon Boutique. Yeah, kuja mahali hapa na unajua kwamba hapa kuna nguo mpya maridadi kabisa, nguo ambazo zinauzwa nafuu kabisa. Na nimesikia kwamba wana wote ambao wanauza boutique ya Icon wamesema watakuwa katika mkutano ambao utakuwa Naivasha Road, ambao utakuwa pale BP, ambao utakuwa katika kiwanja ya Empowerment CDF pale ndani. Kwa hivyo make sure kwamba tarehe 31 umefika mahali pale ili tuweze kufikisha mwaka wa 2024 pamoja. So Mungu awabariki sana na make sure kwamba umeweza kufika mahali hapa, umeweza kununua nguo. Kumbuka ya kwamba hii boutique iko Kawangware, Kongo. Ukifika mahali hapa ulize Icon iko wapi, utaipata mahali pale. So God bless you. God bless Kenyan, God bless Kawangware. Thank you. Yes, shalom shalom tena mtazamaji wetu, tuko Kawangware bado. Tuko Kawangware bado. Hapa tuko na ndugu yetu ambaye anataka kukaribisha watu katika mkutano. Amesema anajua kabisa mkutano uko wapi. Tazama uangalie uone ya kwamba tayari hata amesema ya kwamba apewe t-shirt moja ambayo itakayopeanwa kwa kila mmoja ambaye atakayeingia katika mkutano. Kwa hivyo ukifika pale kwanza unapewa t-shirt ambayo imeandikwa The Night of Wonders. Yaani ukifika mahali pale unapewa hiyo t-shirt bure kabisa. Kumbuka.
Ya kwamba mkutano uko katika kiwanja cha Empowerment Kawangware ama CDF Kawangware. My brother, ungetaka kuambia Wakenya namna gani ambayo wako within Kawangware ama Wakenya wote? Ungetaka kuambia namna gani?
Yeah, shalom, shalom brethren. It is a nice time once again. Tumealikwa katika kesha ya The Night of Wonders ambayo imedhaminiwa na the media full of Urejesho Media and Apostle Peter Nyaga. Napenda kuwakaribisha katika mkutano huu ambao utakuwa tarehe 31 hapo BP Myers katika uwanja wa Empowerment Center. Nyote mnakaribishwa kokote uliko. Jitahidi usikose ibada yako, usikose ushuhuda wako, usikose baraka zako. Nyote mnaalikwa kokote uliko. Karibu. Asanteni.
Ungetaka kuambia watu wenye ambao wanatoka Nairobi watapanda gari gani ili waweze kufika hapa Kawangware?
Naam, kwa watu walio katika eneo ya Nairobi, nyote mnapanda gari katika vituo vya kuchukulia gari kama Ambassador, Kencom. Hapo utapata magari ya aina ya City Hopper ambavyo vitakuleta hadi Myers. City Shuttle, City Shuttle. Kumbuka City Shuttle ambayo itakuleta hadi Myers. Utaona bana ya Apostle Nyaga itakuwa hapo, picha ni kama hii iliko kwenye shati. Utakaribia katika uwanja, tumesema ni Empowerment Center. Karibu nyote.
Kiwanja inaitwa namna gani? Kiwanja ni gani?
Dagoretti Stadium.
Aya, itakuwa tarehe gani?
Itakuwa tarehe 31 mkesha kuamkia tarehe 1 mwaka wa 2024.
Yes, salam kabisa. Mungu awabariki zaidi. Tena tuko na dada mwingine mahali hapa. Dada mwenyewe amesema ya kwamba hata yeye mwenyewe haachwi katika mkutano huyu ambao ni wa 31st December, tarehe 31st, mkutano ambao utakaovuka mwaka wa kwenda 2024. Kwa hivyo tuko na dada yetu ambaye sijui jina lake, yeye mwenyewe atatuambia ili atukaribishe katika mkutano ambaye amesema ya kwamba hata yeye mwenyewe atabaki nyuma. My sister, kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Irene Opili, nawakaribisha kwa mkesha wetu tarehe 31 mwaka wa 2024. Mkesha wetu utakuwa BP Maya Stage.
Yeah, katika kiwanja inaitwa namna gani?
Kiwanja inaitwa CDF, hapo CDF Dagoretti Corner.
Asante sana. Sikia, my sister amesema ya kwamba hata yeye mwenyewe atabaki. Na ningetaka utuambie namna gani wale ambao wanakeshanga wakiwa kwa nyumba, ungetaka uambie namna gani kwa hiyo siku ya kuvuka mwaka?
Ningependa kualika nyote, tafadhali njoo ujionee mwenyewe, njoo upokee miujiza wako, njoo utoke na baraka. Kesho kutakuwa na Apostle Peter Nyaga kutoka Tanzania, na waalika wote.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Huyu dada yetu pia amesema ya kwamba hata yeye mwenyewe hatabaki nyuma. Kumbuka ni tarehe 31 kuvuka mwaka wa 2024. So Mungu akubariki sana ambao tunatazama. Mungu akuonekanie zaidi. Kumbuka ya kwamba siku hiyo tutakuwa na Apostle Dr. Peter Nyaga, CEO wa Urejesho TV, ambaye atakuwa anaongoza ule mkutano, ambaye mwenyewe ndiye atakuwa anaongoza kwa kila kitu. Kumbuka ya kwamba anapeana zawadi kemkem, yani zawadi mbalimbali. Kumbuka ya kwamba kila mtu akaingia mahali pale atapewa t-shirt. Kumbuka mtu ataingia mahali pale atapewa unga na utapewa pia mbegu ya pesa. Oh my God. Kwanza hapo mbegu ya pesa. Yani mwaka wa 2024 hautakaukiwa tena. Mwaka wa 2024 hakuna njaa. Kwa hivyo make sure kwamba umeweza kufika mahali pale na Mungu awabariki. Oh, asante sana. Pia tuko na dada mwingine amesema hata yeye mwenyewe anataka t-shirt ndio aweze kukaribia ama aweze kuingia katika ule mkesho. Tayari ameshapokea t-shirt yake ambayo ni ya The Night of Wonders. Kumbuka kwamba kila mtu anapokea ile t-shirt. Amesema ya kwamba hata yeye mwenyewe kwa ile mkesha anajua iko wapi, na ndio sababu nimempatia t-shirt. Akasema ya kwamba hata yeye mwenyewe lazima ataingia kwa ule mkesha. My sister, kwa jina unaitwa nani?
Violet Eboya.
Violet Eboya. Unajua kwenye mkesha utakaokuwa?
Najua.
Utakuwa wapi?
Utakuwa Kawangware hapo Dagoretti Corner.
Kwa kiwanja inaitwa namna gani?
Empire World.
Empowerment Center. Amesema kiwanja ni Empowerment Center. Kwa hivyo make sure kwamba umeweza kufika mahali pale na Mungu ataendelea kuona. Ungetaka kuambia Mkenya namna gani? Ule ambaye anakaa kwa nyumba, hataki kuja kuhudhuria katika mkesha, ama amelala tu, ama ameenda katika anasa. Ungetaka kuambia namna gani?
Ningependa kuwaambia hiyo siku wasilale kwa nyumba, wakuja wakapokee muujiza wao.
Yeah. Umesikia mchungaji ama mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba kutakuwa na zawadi.
Leo nimesikia kutakuwa na zawadi, utakuja upokee zawadi yako kama mchele na unga, kaende kujivinjari hiyo siku.
Yeah. Okay.
Mungu awabariki sana. Kumbuka ya kwamba pia ndani amesema ya kwamba anajua kila kitu vile kutakavyoenda. Amesema hata yeye mwenyewe abaki nyuma, mpaka akasema ya kwamba kwa saizi anataka t-shirt yake ni akuja kama amevalia. So Mungu awabariki sana, Mungu aongeze zaidi. Kumbuka ya kwamba tumewaambia kwamba ukiwa town unapanda City Shuttle. City Shuttle inakuchukua kutoka pale Ambassador inakupeleka mpaka Myers. Myers, ukiwa mahali hapo Myers, opposite side utaona kiwanja ambayo inaitwa Empowerment ama CDF. Hapo utaona bana kubwa sana iko na picha ya Apostle Dr. Peter Nyaga. Kumbuka huu mkesha umedhaminiwa na TV ya Urejesho TV na ndio imeweka hiyo mkesha at least muweze kupata zile baraka. So Mungu awabariki, Mungu awaongoze wote. God bless Kenya, God bless Kawangware. Asante.